Yule lazima kijana anipatie gari yangu.
Ah, cheki.
Gari yako ulinipea lini?
Gari yangu lazima unipatie.
Gari yako ulinipea lini?
Cheki, cheki, msipigane.
Wewe babu yako.
Gari yako ulinipea lini?
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K subscribers and also remember to like this video na pia ukaa hapa hadi mwisho uachilie comment yako hapo hivyo. So, guys, mnajua kwamba the last time tulipatana ni kwamba tulipatana Coolkid na babake na haikuisha vizuri mwanzo. Coolkid aliweza kuzabwa kofi na babake. Mwanzo babake alikuwa amesema kwamba gari lake limeweza kupotea na Coolkid akasema kwamba penye imefikia alikuwa amenyamaza, lakini penye imefikia ni kwamba itabidi familia ijulishwe. So Coolkid ako hapa hivi, amekuja hapa na mzee fulani hapa hivi, ningetaka nijue kutoka kwa Coolkid amekuja na nani hapa hivi. So guys, kaa hapa hadi mwisho msitoke na tujue kwenda vipi. So wacha nianze na Coolkid. Coolkid, mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Poa poa.
Uko poa? Okay, so Coolkid, umenitafuta hapo ukaniambia like Levyne, nataka ukuje hapa na mimi nikakwambia then it's okay, nitakuja hapa hivi.
Yes.
What's happening?
Venye nilitoka hapa last time niliwaambia mimi juu sasa mimi nilikuwa nimenyamaza, mzae akafika kunikwaruza na venye ili happen last time mpaka naekelewa nimeiba gari. Which yenye haikuwa part ya kitu yenye tulikuwa tunaulizania. Ameanza kuingiza stories zingine zenye mimi sielewi. Na nikatoka nikiwaambia naenda kuambia mama. So mimi at my way ama nikiwa zangu nilihave kufikiria. Naweza leta madhe ikuwe like oh, nimeleta madhe direct, hakuna mtu mwingine wa familia anajua anafanya nini na nini na nini. I found it wise kuleta Guka juu yeye ndo ako bado.
Oh, huyu ni guka yako?
Yeah, huyu ndio baba ya mzae.
Yenyewe height inaonyesha by the way.
Huyu ndio baba ya mzae. So nikasema acha kwanza ni inform Guka. Ndio in case niende more further steps ikuwe imejulikana kwa familia ama Guka akuwe amejua kuna hii na hii inaendelea na kuna hii na hii inafaa kufanya nini kufanyika. Mimi nimemwambia nataka kuambia madhe hii story na nikasema instead niifanye peke yangu, Levyne is part of this thing, so wacha tumuingize kila kitu iende venye inafaa kukua, because at my point mahali niko saizi niko upset, niko na hasira. Nilikuwa nafikiria this year itakuwa vizuri because nimeacha vitu zote za last year, but all of a sudden hizo vitu zikakuja kuhappen, which I'm not happy and I'm not okay about them. That's why nimeleta Guka. Guka huyu ni Levyne na
Sijui sasa nisimame katikati yenu jamani.
mama hapa. Yeah.
So,
Huyu ni Levyne na yeye ndo amefuatilia hizi story mpaka mahali nilikwambia mzae amechukua msichana bibi yangu amempeleka out, ameenda amemsurprise gari. Hiyo gari ndio hiyo analia saizi ati ni mimi nimeiba. Madhe ako huku, nafaa kumwambia hii story kwa sababu naona hata nikinyamazia haitasaidia kwa sababu mzae bado ako na nini, ako na ile kiburi na ako bado na ile vita na mimi. Yeah.
So mambo vipi?
Mzuri sana, niko kabisa mzuri.
Uko poa?
Yeah.
So hii maneno imefikia hapa hivi, najua umekuja hapo katuuliza kamera ni za nini? Nikamwambia sisi tunafanyanga hii mambo yetu hivyo, tunafuatilia because pia huko nje tuko na a family wanaochinga, wanatupatia advice, wanatuandikia hapo chini, wanatuambia Levyne, tunaona mfanye hivi, Levyne, tunaona tufanye hivi. So that's why. So Coolkid amekutafuta hapa hivi. Hopes amekuelezea kila kitu.
Amenieleza na hiyo kitu nimeichukua ikiwa na uzito mwingi sana. Sasa kitu nataka mimi mwenyewe kufuatilia, nataka nifuate nione babake naye kijana mwenyewe huyu ambaye mimi ni guka yake, nataka kumwambia anyamazie maneno, yaani asitake ijulikane, anyamaze. Mimi mwenyewe nitashughulikia na mpaka nione hata baba yake, tuongee na yeye, nije tena nimpe feedback. Yes.
So okay, najua mimi ningependa hata kwanza by the way hata babake akuja hapa because naweza ongea na yeye atakuja hapa, lakini sitamwambia umeambiana. Sawa? So unajua alikuwa amesema Coolkid alikuwa amesema kwamba anataka aambie mamake jambo ambalo babake alikuwa amekataa.
Yeah, akuja tu.
Hiyo na mimi ndio naona nakataa, sitaki mama ambiwe juu sasa hapo tutagongana. Hiyo boma tunaenda kukaa ni kama tunaharibu.
Guka makosa iko hapa ni hata last time tulileta huyu first born wetu hapa. Akakuja akaanza kusaidia na baba, akasema ati mimi mbona nabishania bibi na baba, huyo ni baba yangu nafaa nimwachie. Hiyo ni kitu wise kweli?
Hiyo mimi sijasema ni mzuri juu sasa inaona mtoto na baba mumekula sahani moja.
The last time tulikuwa hapa na baba huyu, hao ndo aliniita wenyewe. Baba alisema aje?
Baba.
Afadhali huyo mama afanye nini? Mama ajue.
Unaona?
Yeye alisema kwamba penye imefikia mama ajue, na kuna kitu kingine alikuwa anasema kwamba wewe ndio umechukua gari lake.
Si alisema mimi anataka gari yake, hata eti mama ajue, but gari yake ifanye nini? Gari yake irudi. Na mimi nikasema acha niambie kukaa hizi story ndio in case nisikuje huko baadaye nikalaumiwa, nikaambiwa ati umefanya hii na hii na hii na hii na hii na.
Unaweza receive tu. Unaweza ka receive. Okay.
So hiyo ndio kitu tu ime happen na nataka nichukue uamuzi mmoja na kukaa saa hizi. Yani kama vitu zitaenda venye tunafaa ziende, that is okay. But kama kutakuwa tuna nini hapa na hapa, nataka kukaa tuende na yeye, tukae na yeye ama tulete madhe hapa chini, kukaa muelezee in a wise way enye mimi siwezi fanya nini? Enye mimi siwezi eleza. Sawa? Ya juu mimi na mzae hakuna, hatuna hata hiyo communication hata hatuwezi fanya saa hizi. Tumekuwa kama watu wawili tofauti. Unaona? Tunapita njia mbili tofauti. So hiyo tu ndio kitu naweza sema saa hizi. Mimi yeah.
So yeye anasema kwamba anataka mamake akuje hapa kama mnaongea, na kuna jambo lingine umesema ambalo ungetaka babake akuje hapa ambaye ni mtoto wako.
Sasa mi ningependa nionane na yeye, halafu hii mambo tufanye suluhu kabla kijana hajaambia mamake.
So the thing iko hapa kwanza, then mi siwezi taka tupoteze wakati because mi ningetaka kama nikukuja niongee na aweze kukuja hapa hivi, tukaa hapa chini tu solve, because mi siwezi taka sioni hata familia zikipigana mbili na feel vizuri, si feel vizuri.
Mimi leo niko tu na amani mingi because kukaa kwa hapa na mrespect, na now that amefanya heshima kufuatana na mimi mpaka hapa, lazima nimuonyeshe tu hiyo respect. So unless mzae akuje hapa aongee hizo vitu zake za upuzi zenye anaongeanga kila siku, hapo ndo tutakosania. Yeah.
So wewe unachukulia vipi hili jambo? Najua si jambo zuri hata kidogo. Wewe unachukulia vipi?
Mimi nachukua kwanza nionane na babake. Kabla ienda mbali, ni solve na yeye venye tunaongea na baba yake. Lakini kwanza mtu kando kando. Unaona huyu akiwa kando, baba naye kando, ndio nijue ni makosa gani hasa iliingia. Hata mimi nastuka sana kama guka yake. Sijaisikia kitu kama hiyo. Hiyo ni mambo hatari sana.
Eh?
Sijaisikia. Hiyo inaweza bomoa boma, inaweza bomoa boma.
Ni mambo mbaya sana, si ndio?
Alafu tena hii kitu nasikia kama gari ambayo inasemekana ni kama ilipelekwa kwa huyo bibi huyo mwingine ambaye ni bibi ya huyu. Naye tufuatilie nijue ilienda namna gani ikakuwa mpaka gari inapeanwa. Yes.
Sasa najua venye mzee alikuwa amesema ni kwamba alikuwa anamsurprise, sijui ni mpenzi wake, sijui nini, akaamua ile ka gift, sijui nini.
Levin kama nadanganya, ukapa atakwambia ile life yenye tunapitia nyumbani. Hata siku expect kitu kama mzae anaweza kuwa anaweka pesa kama hiyo kununulia mwanamke gari. Unaona? Because my mother is suffering there. Unaona? Sisi wenye tumekuwa bado ndo tumekuwa kufanya nini kusupport mother. Kazi ya mzae ilienda wapi? Kucheza na wasichana wadogo. Niliwauliza tena last time kama ingekuwa huyo ni mwanamke wangu, angekuwa tu hiyo ndio tabia anafanya, basi angejulikana. Hizo ndio tabia amekuwa akifanya. A old man like that one. Anafaa kuwa anajiheshimu, anafaa kuwa amekaa anashughulikia boma yake na watoto wake, kusettle familia yake. Ni mtu wa kuenda kucheza na wasichana wadogo. And then he is very okay kukua kiburi na kusema huyo ni mama yako mdogo, hufai kubishana naye. Eh? Kukaa. Hiyo ni kitu mzuri.
Ile makosa naona iko ni venye kuwa nyinyi wawili mumepita hiyo njia. Sasa hiyo ndio nataka kusahihisha hiyo maneno. Tumalize hiyo maneno kabisa.
Na msichana mwenyewe yuko wapi?
Msichana mgani?
Si mmoja tu mwenye mlikuwa mnapigania.
Na simu za wewe, tulikuwa na wewe hapa last akisema amemlipia bili ya hospitali after amekunywa sumu.
Huyu hujasikia anything about it?
Mimi sijawahi fuatilia anything. Sijui kama wewe na mzae bado wako pamoja ama wanafanya nini, I don't know. Sijui kama hao ndo walienda wakakaa chini wakaelewana, mimi ndo naweza kuwa nimechukua gari ndio wakakuja kunifokea, I don't know. Unaona? Sijui.
So wewe unasema kwamba inaweza kuwa ni jambo wameenda wakapanga alafu wakakuletea wewe.
Eh, sasa mimi nimetoka wapi na gari? Sorry, na gari shwari. Hiyo gari alitoka naye mwenyewe. Yeye bado akasema hataki kuniona na huyo msichana, anataka huyo msichana like akuwe amebaki tu na yeye peke yake. Hmm?
We.
Hapo utafikiria nini?
So mimi naona kitu naweza fanya saa hii, wacha niongee na mzae tuone kama anaweza fika hapa hivi, nimpigie simu. Sitamwambia tunakuja kumeet na babake hapa. Sawa? Because by the way umetake a good thing. Umeambia mother say anything?
But nimepitia kwanza kwa kukaa. Juu sasa ndio head of the family, yeye ndio amebaki amesimama.
Yeah.
So nikasema nipite kwake kwanza, nichukue maarifa kutoka kwake, instead nikurupukie vitu zikuje zikuwe laana kwangu baadaye ati oh nilifanya hivi.
So that's a good thing, bro, umefanya kitu kizuri. So wacha nipigie mzae afika hapa. Kane za make sahi kufika hapa itakuwa poa, tuone vile tuna solve before ifikie madhi, ama itafikia madhi imfikie kwa uzuri, ikuwe msha solve. Sawa?
Ikuwe ni kikao.
Sawa.
Kama kuna
Because hiki tukiweka hapa hivi pia madhi siku moja atapitia hapa rafiki yake amwambie Unaona?
Na hata hivyo I think kukaa mzae amegrow, amekuwa na ile ya sijui kama mumewahi mwambia ama sijui kama ni yeye anaichukulia tu kwa kirahisi, if there is a consequences that will happen in such a thing yenye ime happen, it has some consequences. Maybe ni affect mimi ama i affect descendants wangu ama yeye. Unaona? So ni kama yeye achukulii hiyo kitu kama ni kitu kubwa. Amekuwa mtu wa this generation yenye sisi tuko hadi amesahau like kuna zile vitu haufai kusahau.
So tusipoteze muda, wacha nimuite hapa, we try and solve this. So guys, kaeni hapo, msitoke hapa hadi mwisho. Remember to like this video, comment hapo chini, achila comment yako hapo hivyo tukingoja part 2. So guys, thank you so much.